Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Kuna sahibu wangu mulimuona asubuhi hapa ametajwa, Mheshimiwa Balozi Mzale. Naona mumemwona kidogo, naye afya yake imetetereka, lakini alisema nitakuja angalau nionekane. Yule ni rafiki yangu, ni mwenzangu tangu darasa la 9. Siku zile tukitangazwa maridioni, Juma Duni Haji unakwenda Betrasi, Mohamed Haji Mzale unakwenda Betrasi, tukakutana hapo. Tumekuwa wote 12, 14, chuo kikuu, Wizara ya Elimu, ni family friend, ni kiasi cha kwamba kama watu wakifikiri labda ni wandugu tulozaliwa. Na bahati nzuri tulipokuwa chuo kikuu, mie Juma Duni Haji, ye Mohamed Mzale Haji. Kwa hivyo akifikiri labda ni wa family moja. Namshukuru sana, hata alipokuwa balozi akipata matatizo mie ndo mlezi wa family yake. Kina Mama Rite, kuna wakati fulani, uko wapi Mama Rite? Ala, kuna wakati fulani tulikwenda ziara pamoja huko Mabara, basi akawa ananisikia tunapozungumza kwenye mikutano na kwenye gari, basi anasema, hii we mzee, madini haya umeupata wapi haya? Yaani baada ya kukaa na mimi ndo akajua kwamba kumbe na maarifa. Kanizoea, alhamdulillah, tumeshirikiana naye sana. Na wa mwisho katika kushukuru, ingawa si peke yake, kuna rafiki yangu nilimuona asubuhi, Saidi Ali Mbaruk, kaondoka eh? Mratibu wa Pemba, naye maskini nimefanya naye kazi kwa muda mrefu na amenisaidia sana na kuunganisha shughuli zangu za Pemba. Kwa hivyo kwa jumla naomba niwashukuru nyote wale nilokuwa sikuwataja kwa kunishirikiana nami wakati wa kazi zangu, na nakwambieni asante sana, pamoja ninyi nyote viongozi wa mikoa mlokuja hapa tunaojuana tangu miaka mingi. Asanteni sana, sitasahau shukurani na fadhila zenu mlizonifanyia. Sasa habari zangu zimeshasemwa vya kutosha, changamoto nilizokuwa napitia, maisha yangu nikiwa serikalini, maisha yangu nikiwa kwenye chama, mumeshaeleza vya kutosha. Kwa kunusuru muda, siko tayari tena kuyarudia. Kulikuwa na mambo mawili katika yale mambo ninayoambiwa shupavu ya kustahamili, naomba nitaje mawili matatu. Moja, nimeona fahari kubwa kwamba baada ya kufariki Maalim Seif, chama hiki kilikuwa kinapita katika daraja nzito sana, na wakati ule mimi ndo nilikuwa niko makamo mwenyekiti. Tumekwenda nani awe makamo, watu wakaamini vurugu hilo linakuja. Sasa tutawaona Seif Sharifu hayupo, kwamba chama hichi kitasimama. Nimeshirikiana na wenzangu, tumepita daraja hilo, tumempata makamo wa kwanza, alhamdulillah, tukavuka. Likaja daraja la pili, nani awe mwenyekiti? Nyote mnakumbuka mtihani tulopita, Mungu ametujalia tumevuka. Tumekuja daraja la tatu la kugombania tena uwenyekiti. Kila mmoja alikuwa anaona mara hii hawatoki hawa, mara hii ni pande mbili. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hekima za viongozi, nikasimama kwenye mstari, nikasimamia uchaguzi.
Mpaka mkutano mkuu tukapata viongozi. Leo safu iliyoko mbele hapo, mimi nilikuwa ndo mwenyekiti wa chama. Kama ningeumba na chama kingeumba. Naona fahari Mungu ameniwezesha kuvuka daraja hilo. Kila majungu yalipikwa mengi makubwa, lakini nikimeza, nimesimama na nyinyi. Leo tuna chama, tuna safu kamili. Na bahati nzuri sasa tuna safu kamili chama chote, hakuna tulipobakisha, tangu kiongozi wa chama mpaka kwenye viongozi wa majimbo, matawi. Chama kina uongozi mpya. Siku ile Pemba nilikwambieni tulikuwa tuna joke maalum, wote fresh from the box. Nilikwambieni tafsiri yake mara ile kwamba unaponunua kitu kipya mara nyingi kimewekewa yale makushani yale na maplastic na nini, unafungua mwenyewe unayatoa, unaanza upya. Sasa ile safu hapa yote fresh from the box here. Alhamdulillah, na mimi nikipumzika kwangu najua kwamba sasa chama kimepata uongozi mpya na kinaendelea na hoja yetu ya kudai mabadiliko na kupata nchi yetu. Jambo jingine kubwa ambalo mara nyingi mengi yamenipata, lakini linalokuwa nikilikumbuka huwa nasikitika, ni wakati wa kesi ya uhaini. Tumekwenda pale koti Vuga, mzee wangu hawezi kufika kisima wapi huku Kilimani kuja kuniangalia, akaona mzee Duni aje pale apate nafasi kunisalimia. Mkijua kesi ile ilikuwa ikienda kama vile kuna vita, ma FFU huzonga pale koti, na mama Fatihia mkimuuliza anajua. Yule mzee akamkurubia kijana mmoja wa FFU. Sisi tuko kwenye vile vibanda chini ndo tumewekwa mahaini tunangoja kesi. Akamwambia naomba, anaoteza mkono, nikamsalimie mwanangu yule pale. Yule askari kwa sababu ya FFU hakukubali, anangoja jibu yule mzee. Akamwambia toka hapa, hasikii vizuri. Akampiga kofi akaanguka. Na mimi naona mzee wangu yule hatukuonana, tutaonana akhera. Akajizoazoa, akainuka kenda zake, na mie sikumuona tena. Siku hazikupita akafa. Nikaombewa nikamzike, sikuruhusiwa. Hata ilipotoka ruhusa nikaenda nikawakuta watu wameshazika, nikaenda nikapiga fatwa kabrini. Sasa mengi yananihuzunisha, lakini lile lilikuwa gumu sana, lilikuwa gumu sana. Na mengi nilikuwa nimeandika, lakini yameshazungumzwa, sina haja ya kuyarudia zaidi. Kuna kitendo chengine kinachonisikitisha ambacho ni vizuri nacho mkakijua, kwamba sisi Wazanzibari imekuwa kama utamaduni kila miaka mitano kuuliwa, na kuuliwa kwenyewe tunauliwa kwa sababu ya uchaguzi. Limenisikitisha sana katika uhai wangu wa siasa, na kila nilipopata nafasi kuwakuta viongozi wa kitaifa bila hofu, bila kuogopa nitaambiwa nini, nimekuwa nawaambia kwamba hakuna kitu Babu Duni kinachomsikitisha kama uchaguzi unakuwa ni mauti ya watu wasohatia. Nimemwambia hivyo Huseni, Dr. Hussein nimemwambia tukiwa watu wawili, nimewahi kumpelekea ripoti ya mauaji yale, nimemwambia hivyo Mama Samia, nimemwambia Waziri Mkuu, nimemwambia Kinana, nadhani nilikwenda hata kwa Mzee Amani Karume, nikamwambia hivyo, jamani, hakuna njia nyingine yoyote isipokuwa tuuane Wazanzibari. Hivyo haiwezekani sie tukafanya uchaguzi ukawa salama. Na juzi nilipanda boti na Babu Jusa, tukatika kuzungumza nikamwambia hivyo tumelaniwa Wazanzibari, maana duniani kote ndugu zangu watu wanagombana, wanauana, wanachinjana, lakini hufika siku ikasemwa na yaishe, watu hurudi juu ya meza wakazungumza, yakaisha. Nikampa mfano kwamba Marekani waligombana na Wajapani, Wajapani wakajidai uhodari, wakaenda wakakipiga kisiwa cha Pearl Harbor. Wa Marekani wakaona wameshapigwa. Wajapani walikwenda kwa mfalme yao wakaambia tushapiga Marekani. Mfalme akashika kichwa akasema, ya Rabbi, you have awakened a sleeping giant. Yani lu mushakwenda kuliamsha jini, tutapona sie? Matokeo yake ndo akapigwa atomic bomb, lakini mwisho yaliisha. Leo wanaishi Waafrika Kusini ni wazungu na Waafrika, nyote mnajua yaliisha. Leo Afrika Kusini ni mfano na kwengi kwengineko. Tuna laana gani Wazanzibari kuhusu hili? Hatusikilizani. Miwafaka ya kwanza, muwafaka wa pili, muwafaka wa tatu, maridhiano. Maalim Seif anakunywa ujabari wake. Serikali ya Umoja wa Kitaifa, anatokea rais, chombo kiko Pwani Malindi, analikata nanga, anaturejesha tena mkondo wa Nungwi. Tumelaniwa nini? Hili ndilo limoja katika mambo yanayoumiza sana. Na mimi nakwambieni, Mungu akijalia yataisha. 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 Kinachohitajika ni kushikamana na kuendelea kuelimisha. Karibuni tulikuwa na kiongozi, nikamwambia mimi naona aibu. Naona aibu kwamba tumeambiwa mapinduzi ya Zanzibar ni ya Wakwezi na wakulima. Anatoka mtoto wa Mkwezi anapewa bunduki, anakwenda kumuua mtoto wa mkulima, alafu kiongozi wa CCM anasimama juu ya jukwaa anasema mapinduzi daima, mapinduzi daima ya kuuana wenyewe kwa wenyewe. Ni aibu, ni fedheha, ni laana. Tutakaoweza kutoka hapo ni ACT Wazalendo kusimama pamoja, akabadilika hayo. Nashangaa namuona mkuu wa mkoa wa siasa wa CCM wa Mjini Magharibi anasimama kwenye kampeni pale Amani. Askari, kama hamwezi kaeni upande, sisi tuna jeshi kubwa CCM, tuachieni hawa tuwatie adabu. Umtie adabu shangazi yako na mjomba wako. Laanatullah.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.